Nimeona kuna watu kutoka Mulembe Nation ambao wamekuwa katika positions kubwa na hizo vyeo zimetolewa, na ni kweli niko tempted kulia na kuwahurumia na kuona kwamba it is unfair, lakini I like to speak my mind. I always speak my mind. How do we pretend we are crying umepoteza cheo chako? One, wewe wakati uliajiriwa hiyo cheo kubwa, that's when we heard about it. Na pia tumekusikia wakati umeondolea kwa hiyo cheo. In between, hapa katikati, hapa katikati, here in the middle, we have not heard you. We have not seen you in our social gatherings. We have never seen your impact. Hatujaona vijana wetu wenye ulitumia position yako kupush wao into strategic places. How do we wail? How do we cry unless I begin to remove saliva in my mouth and paka on my eyes? So when you are in a strategic position, help your people. Leave an impact. Hata kwa matanga, ukujangi kwa matanga, nyumbani hatukuoni. Wewe kweli ulipewa position kubwa sana in government, lakini mahali tumekaa wewe ukae na sisi. Sasa wakati cheo imeenda, we begin saying mtu wetu na mtu wetu, we don't see any footprints mahali umekuwa. So mimi I reserve my crying, I reserve my wailing, na mimi kusema kwamba ukipata position, leave an impact. Kuna Waluhya ambao wanatusaidia kusaidia as kunisaidia watu wao nyumbani, tunakaa na wao. Some of them are in sensitive positions, I cannot mention their names, lakini nikichukua mmoja kama Director General Alexander Muteshi, he's a person ambaye anajua watu wake. Kila saa tukiwa nyumbani, you will see him is there. Hata FC Leopards hawa, Alexander Muteshi is always with them. So inatakikana pia, as much as you want us to cry, let us also feel you. Hatumaanishi ya kwamba you exercise nepotism where you carry your entire village upeleke huko, but I mean we should be able to see you, we should be able to see your impact. Lakini sasa nyinyi wengine mnachukuliwa na mnaenda, inakuwa white collar, Kiluhya mnatoa, mnaanza kutsukutsa Lusungu all the time. Kienda kwa nini, kwa ofisi yenu ni Kizungu ambayo inaanguka? Hapana, hii mother tongue tunaongea Kiluhya, mtu asiite ni ukabila. That was God given. God was God of tribes, the 12 tribes of Israel. Kwa hivyo when you are a Luhya, you are a Kenyan, feel proud. When I meet you, you say, "Bishop Mulembe, bushiere, konnorie?" Nasi mbole ngonno bulayi, olachire shiri, injira ano khulakira obusuma nende shirenje.